Wema Sepetu anatamani kupata mtoto. Hapo juzi nilikuletea story ya Wema Sepetu kuhusiana na kwamba video ambayo aliposti alikuwa akilia. Hiyo video bwana ilizua maneno mengi sana kwa ni namna gani ambavyo analia akimuonesha kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa. Sasa siku ya leo ameposti picha nyingine akiwa na mtoto, alafu kuna maneno ambayo aliambatanisha na kwa namna yake ikaonekana ya kwamba anatamani kupata mtoto. Karibu sana, hii ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, ibonyeze na hiyo, kwa sababu utakapofanya hivyo utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Ameposti picha hii hapa Wema Sepetu kama unavyoiona hapo, akiwa amemshikilia mtoto huyo hapo. Picha ya kwanza na picha ya pili akiwa anamwangalia mtoto huku akiwa anatabasamu kubwa sana katika kinywa chake, si ndio? Baada ya kuposti hiyo hapo picha akaambatanisha maneno yanayosomeka kwamba nilitamani nikimbie naye walahi. Oh my God, please bless me with my own someday. Ameandika hivyo. Alisema kwamba huyo mtoto ambaye amemshika hapo alitamani akimbie naye hiyo sehemu ambapo alipo. Unafahamu kwamba Wema Sepetu yupo katika harakati za mziki mnene na vitu kama hivyo, kama unavyoona hizi picha kadhaa alikuwa akiposti harakati za mziki mnene wakiendelea kufanya promotion na vitu kama hivyo sehemu tofauti tofauti. Sasa hii sehemu ambayo alikuwepo hapo, alikwambia kwamba alitamani kukimbia na huyo mtoto. Baada ya kuandika hayo maneno akamalizia kwa Kiingereza kusema oh my God, please bless me with my own someday, akiwa na maana anamwomba Mungu kwamba ambariki mtoto wake siku moja na yeye awe na mtoto wake, si ndio? Mara kadhaa ushawahi kusikia story kama unafahamu ni kwamba Wema Sepetu maneno mengi sana anasemekana kwamba haiwezekani kupata mtoto na vitu kama hivyo, lakini hajafanikiwa kuweka wazi yeye mwenyewe kwamba haiwezekani kupata mtoto au alishawahi kuweka vipimo vya daktari. Hapana, hakuwahi kuthibitisha hilo. Lakini hichi kinachoendelea ni kwamba Wema Sepetu anatamani kupata mtoto na yeye anatamani kuwa na mtoto. Utaona hapo kwenye comment Aunty Ezekiel na yale na kumfariji kwa kumwambia inshallah, akiwa na maana ya kwamba Mungu akipenda utapata tu, akaweka na emoji za kopa kama unavyoona hapo. Lakini huyu Martin Kadinda rafiki yake mkubwa sana Wema Sepetu aliandika soon to, ameandika hivyo. Lakini huyu mwingine amesema upo kama mimi, nikiona vichanga natamani niviibe nikimbie navyo, wakati wetu upo. Anamwambia Wema Sepetu, na muonekana na yeye kwamba hana mtoto, ila akiona mtoto mchanga basi natamani kukimbia. Hizi nyingine ni peji za kumsupport Wema Sepetu, ili andika Allahumma amen, Allah atochelewa ila atakupa kwa muda atakao yeye, ameandika hivyo. Mwingine amesema kwamba wala hautokuwepo tasa katika nchi yangu, Mungu atakupa kwako inshallah. Watu wengi wameonekana kama vile wamemwonea sana huruma Wema Sepetu mpaka leo hana mtoto, na ndio maana wakaenda kureact kwa kuandika comment hizo hapo. Mwingine amesema usijali, Mungu huwa amtupi mja wake, kuwa mvumilivu tu, ataleta uncle soon. Mwingine ameandika inshallah, mwingine ameandika inshallah. Whozu usichezee nafasi, usipokuwa makini mtoto anafanana na mimi. Sasa endelea kuzubaa, wakati Wema ana deserve kuheshimishwa mapema. Huyu mwingine amesema siku yaja Mungu atakushangaza. Huyu mwingine inshallah utapata soon na kuombea sana, amen. Huyu mwingine amesema da, love for Wema. Huyu mwingine amesema inshallah. Huyu mwingine amesema there is a day that has no name, God will bless you. Kwamba hamna siku ambayo itakuwa na jina ila Mungu atakubariki kupata mtoto. Huyu mwingine amesema Mungu atakupatia na wewe dada yangu, wala usijali, na siku nikisikia una mimba nitalia kwa furaha sana. Yeye ameandika hivyo. Mwingine amesema work out madam. Mwingine amesema amtagi Wema afa akasema Mungu wetu hachelewi wala hawahi, utapata inshallah. Na watu wengi wamecomment kuhusiana na hichi ambacho amekiposti Wema Sepetu, na kwa namna yake wameonekana kama kumuonea huruma Wema hivi kwamba mpaka sasa hivi hana mtoto. Mara kadhaa umeshawahi kuona Wema akiwa akishare picha za watoto kama hivi, kama hii hapa picha alishare kaandika my nono, my baby boy, happy birthday, Lily Champ, mom Wema, love you too much baby, you are the cutest little man I know walai. Today celebrate you baby. Anapenda sana kusherehekea watoto, anapenda watoto kwa ujumla. Huyu alikuwa ni mtoto wa Kusa, ndo amemposti hapo na Mkusa na Aunty Ezekiel, si ndio? Bwana, hii ilikuwa ni Connected, na unaweza kuniandikia kwenye comment hapo chini unamshauri nini Wema kwa hichi ambacho kinaonekana. Kama hii picha ameipost na kusema kwamba anatamani mtoto angekimbia naye au awe wa kwake. Wewe unamshauri nini Wema? Niandikie kwenye comment hapo chini. Alafu pia unaweza kuniandikia kwenye comment ukaniambia umefuatilia story hii mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umekipata kupitia story hii. Of course hii ilikuwa ni sauti ya mjumbe wa burudani. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani kama ambavyo nakwambia. Kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze. Alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV endapo ukisubscribe. Asante sana.
About Bongo TV.